Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Paula. Juma Lokole pamoja na Paula. Tunafahamu jinsi ambavyo Juma Lokole anatumia nguvu kubwa sana kuipromote hii kapo ya Paula pamoja na Marioo, na watu wameshajua hilo, wanamwambia Juma Lokole kwamba bwana Juma Lokole, unatumia nguvu kubwa sana kuipromoti kapo, lakini ndo hivyo imeshagoma. Watu wanaenda mbali zaidi, wanasema kwamba hawa watu bwana wamekutana wote hawana nyota. Yaani Paula hana nyota, lakini vile vile Marioo hana nyota. Kwa hiyo penzi lao watu wanasema limedumaa, penzi lao limepoa kama wanasema supu ya makongoro. Wanasema penzi lao limezubaa, najua zile. Kwa hiyo kuna maneno mengi ya kejeli ambayo yapo, wanamwambia Juma Lokole kila Juma Lokole atakapo tu posti kuhusiana na hili penzi la Marioo pamoja na Paula, au sio? Sasa nimetoka kukuletea story kwamba bwana, siku ya jana Marioo aliweza kumposti Paula. Kuna video lakini pia kuna picha zikionyesha Paula akiwa amevaa jezi la Yanga, lakini pia huku nyuma imeandikwa Badi, unaona bwana, na hili ni jina la Marioo. Kwa hiyo manake tayari wameshaanza kuvaa nguo ambazo zina majina yao, kitu ambacho kiukweli ni kikubwa sana katika mahusiano, au sio? Ndio unapoona mahusiano wamefikia stage ya kuanza kuvaa sare, kuvaa nguo zenye majina yao, unaweza kukuta kabisa yani unaweza ukafahamu kabisa kwamba yes, ile penzi limefika mbali sana. So Juma Lokole pia amekuja na kuiongelea hiyo issue ya Paula jana kuonekana na hiyo jezi, alafu ameposti picha tu za Paula pamoja na video, alafu akaja akasema kwamba mtoto kamfata bwana, akamtagi pale Paula pamoja na Marioo. Tunafahamu Marioo ni Yanga damdam, Paula inavyosemekana alikuwaga ni Simba, lakini sasa hivi kamfata bwana Marioo kuko Yanga. Akaja akasema dunia inaenda kasi sana, mimi umri huo nilikuwa spendi wanaume na hasa akiwa mbaya ndio kabisa. Huyu akaja akasema yani uko kama mimi kabisa, kwa sababu kwamba umri huo wa kuwa na kitu kizuri asubiri jua lizame ndo aibuke na yeyote. Kwamba bwana umri wa Paula ni wa kuokota embe lako dodo safi kabla jua alijazama ukaanza kuibuka na mwanaume yeyote. Kwa sababu kwamba tukifungwa na ndo kwamba tukifungwa yeye ndo atakuwa ameleta gundu na kweli wakafungwa. Akaja akasema kwamba basi Juma Lokole itoshe, inatosha sasa. Kuwa na huruma basi, hebu fanya, huyu ni binti wako kweli, ungeweza kumwanika kila mara hapa kwenye mitandao ya kijamii? Au angekuwa ni mdogo wako kabisa, sidhani kama ungeweza kumwanika hapa kwenye mitandao ya kijamii. Hebu punguza bwana, inatosha, mstiri basi, hata kama mama yake hakajali, lakini mstiri. Yakaja akasema umesema kweli aisee, Juma hana, lakini Juma hana makosa. Kwa sababu kwamba huyu naye amekuja tu na mikosi Yanga, ona sasa mpaka tumefungwa kisa kaamia Yanga, abaki na mikosi yake ya Simba huko huko, hatumtaki. Huyu akaja akasema kwamba fikiria kabla ya kufungua mdomo wako, kumwongelea vibaya mwanamke mwenzako, unamaanisha wewe ni bikra au? Anasema Paula ako na ex mmoja tu. Je, wewe uko na maex wangapi? Mbwa wewe. Huyu akaja akasema msemaji wa familia, najua ukweli unawauma, lakini sio kwa makasiriko hayo. Anyway, hatumtaki Yanga, akae huko huko, Simba hatutaki magundu. Huyu akaja akasema kwamba wanazichuma za Marioo, kwamba bwana wanachuma tu pesa za Marioo. Huyu akaja akasema Paula fai, kasaliti chama, kwa sababu kwamba hiki kitoto anakikuza vibaya, kitawahi kuzeeka. Kwa sababu kwamba naonesha live Simba versus Yanga, okay? Kwa sababu kwamba ukimpenda mtu chake chako, unachochukia na wewe anachukia. Kwamba unachopenda na wewe na yeye pia anapenda. Wanawake wengi hawana timu rasmi ila alipo yupo. Mwingine pia akaja akasema kwamba ni yeye tu asokuwa na msimamo, Mbona wengine wanapambana kwamba na Simba miaka yote. Angelikuwa ni kwamba huyu alikuwa tu ni shabiki mandazi. Huyu akaja akasema kinachezewa tu hicho kidangaji. Chui wakikutana na Marioo wanacheka tu. Yakaja akasema guys sorry, natafuta mwanaume friend, okay? Kwa sababu kwamba huyu si aliolewa Juma Lokole. Huyu akaja akasema kwamba oyo nimeipenda hiyo. Kwa sababu kwamba dada Paula anatupeleka spidi. Mwingine pia akaja akasema Paula kaamua na yeye kuhamia Yanga jamani. Huyu akaja akasema kwamba anatupeleka spidi kinoma hawa watu. Huyu akaja akasema wanakupeleka wewe sio sisi. Huyu akaja akasema aishie huko huko, Yanga hatumtaki. Huyu akaja akasema Kajala pia alihamia timu ya Harmonize. Kwa sababu kwamba wewe koma, Simba hatutaki magonjwa wala wenda wazimu. Ndio maana Manara tumemleta Yanga. Yakaja pia akasema kwamba atajua ajui, sisi team Vanny Boy na Faima tunasema kadi ya harusi itamfikia tu. Unaona bwana, so hawa ni wale matimtim wanasema sisi team Faima na team Rayvanny tunasema lazima apate kadi ya harusi. Mwingine pia akaja akasema kwamba atajua ajui. Huyu akaja akasema kwamba pepo la Rayvanny hilo linamtesa mtoto wa watu. Huyu akaja akasema nakupenda sana but nachukia unavyomsema Paula, sijui kwa nini. Huyu akaja akasema mimi ni mtu wa utani muda wote, nizoee tu. Huyu akaja akasema mimi napenda unavyomsema na Mungu akulinde uendelee kumsema. Huyu akaja akasema mtoto anahangaika huyo, kwa sababu kwamba ajui utamu wa kupendana, amjui utamu wa kupendana nyinyi. Huyu akaja akasema kwamba alafu mbona kakonda ghafla haka katoto. Yakaja akasema kwamba nchidange huyo anasema hatupi shida. Yakaja akasema kwamba mnazuga na midoli tuwaone watoto kumbe makubwa. Yakaja akasema Marioo tunakukubali lakini wacha kumuiga Makonde unatukera. Tuliona Konde Boy amevaliwa. Yakaja akasema kwamba akideti na Mondi kwamba akideti na Mondi atarudi Simba vina muda. So hapa anasema kwamba eti Paula akirudi kwa Diamond Platnumz anarudi tena Simba. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba na usikute hiyo Jayz amenunuliwa na Rayvanny alafu ana print Marioo. Da, anasema kwamba ndio maana Rayvanny kaamua kurudi kwa Faima wake. Akaja akasema kwamba ni mwendo wa kumuonesha ex ulikosea kuniacha. Akaja akasema mwanamke akili zao Mungu ndio anajua alizowawekea, kwani hakuna kiumbe dhaifu kama hao wadudu. Anasema leta pesa, shika tuondoke, hana lolote. Akaja akasema kwamba Kajala pia amehamia Yanga kwa uraia wa Harmonize. Na sasa kahamia mwanae. Walikuwa Simba hawa. Unaona bwana.